Baada ya matayarisho ya wiki nzima, hatimaye mtihani wa kitaifa wa KCSE umeng'oa nanga rasmi leo hii tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka wa 2024. Watahiniwa 965,100 wakitarajiwa kukalia mtihani huo. Watahiniwa hao wakianza na masomo ya Kifaransa, Kijerumani, Kiarabu, lugha ya ishara, muziki na sayansi ya nyumbani. Mtihani huu unaanza wakati ambao walimu kutoka baadhi ya maeneo kama vile kaskazini mashariki wamelilia usalama wao wanapoendelea na zoezi la kusimamia mtihani huo. Sasa wakiitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuwahakikishia usalama wao. Aidha, walimu kutoka maeneo mengine wakilalama kutokana na ubovu wa barabara, jambo ambalo wanasema litatatiza shughuli za usambazaji wa mitihani katika shule kadhaa.
Kenya National Union of Teachers would wish to ask the government to make sure that areas that don't have security, teachers and learners are kept safe. For the sake of doing these exams or carrying out these exams in the way, the best and most acceptable manner.
As it is now, examination officials will be dropping off their cars more than 2 kilometers away at the point where this bridge has collapsed, where we are right now. They will then walk about 2 kilometers to the examination distribution center.
Walimu wakuu katika baadhi ya shule wameonyesha imani kuwa wanafunzi wao wamejiandaa ya kutosha kwa ajili ya mtihani huo. Aidha, wametoa wito kwa walimu wanaosimamia mtihani huo kuhakikisha kuwa wanasimamia bila ubaguzi, huku wakizingatia mtihani huo utakaoamua mustakabali wa maisha ya watahiniwa hao.
To promise the parents that we are going to deliver a credible examination, and we are calling upon all parents wherever they are, they should just pray for our candidates.
We feel that they are well prepared to tackle the examination. We can only wish them the very best because their parents have done their best and the rest now we leave to God.
Aidha, Baraza la Mitihani nchini KNEC lilitoa maelekezo mapya ya kukabiliana na udanganyifu katika mtihani huu wa kitaifa. Kati ya maelekezo hayo yakiwa ni kuwa wasimamizi na wafuatiliaji watakuwa katika chumba cha mitihani bila simu, wasimamizi kuzungushwa katika vituo vya mitihani, majina ya watahiniwa yataandikwa kwenye karatasi zao za maswali pamoja na mengine.
Who will be found engaging in any examination offenses or malpractices. I therefore call upon all of you and the candidates, center managers, supervisors, invigilators to comply with the examination regulations, failure to which they will face the full force of the law.
All the KCSE supervisors will be required to serve for only 1 week at any examination center. None will be allowed to be in an examination center for 1 week.
Mary Kyalo, Undugu TV.